Hello, karibu Mziwanda Bakers. Leo tutajifunza kupika rojo na hiyo fudge sauce. Kwa nini nimesema rojo na fudge sauce? Tutajua hapo mbele kwenye darasa. Usisahau kusubscribe kama ni mgeni kwenye channel yetu, pia tunaomba like yako kwa wingi. Karibuni sana, twende tuanze kuona vipimo. Basi hapa ndio vipimo vyetu, vifaa vyetu hivi hapo. Please naomba uangalie hapo juu nimeandika. Tuna sukari, tuna margarine, tuna cocoa powder, tuna chocolate chips. Vipimo naomba utaangalia hapo juu. Kama hivyo kwa vinapita unaweza uka screenshot basi ukavipata kwa urahisi zaidi, au ukapause video yako basi ukapata vipimo vyenyewe hapo. Basi hapa kwenye moto mdogo sana, very low heat, tunaweka margarine yetu, inaanza kuyeyuka taratibu. Hapo inaonyesha kabisa kwamba moto ni mdogo. Unaona navyo yeyusha kwa lazima. Kwa hiyo hakikisha moto wako ni mdogo sana jamani. Kama hapo kwenye gesi ni ile ya mwisho kabisa ndio unawekea kwenye upishi huu. Basi hapo unaendelea kuikoroga taratibu, inaanza kuyeyuka kama unavyoiona. Ukiwa na kitu kinaitwa butter ni nzuri zaidi, unsweetened butter. Kwa hiyo hapa unaanza kuweka sukari yako. Kama tulivyosema awali, sukari ni vikombe 2. Kwa nini sukari ni nyingi? Kwa sababu kuna cocoa powder. Cocoa powder ni ile unsweetened, ile chungu. Kwa hiyo ujue kwamba ukitumia hiyo lazima uweze kuidilute kwa sukari ili iweze kupata uwiano wa utamu sawa sawa. Basi hapa hakikisha unaendelea kukoroga na moto wetu hakikisha upo chini. Yaani usije hapa ukaja ukaiunguza, itakuwa sio vizuri. Kwa hiyo jitahidi sana usiharibu vifaa vyako. Hakikisha moto wako uko chini sana na isishike kwenye sufuria yako. Pia tumia sufuria nzito, itaweza kukusaidia zaidi kwa matokeo mazuri zaidi. Kwa hapa tunaendelea kukoroga hivyo. Ukishafikia hatua hii ya hapa, nadhani unaanza kuona kama imeanza kuleta kuchemka kidogo. Basi hapa ndio hatua yetu ya kuongeza maji yetu ya moto, robo kikombe. Nachukue maji tuongezee hapa. Basi hakikisha unaendelea kukoroga chap chap kama hivyo, kukimbizana na moto ambao sukari isinase chini, pia cocoa powder isijifunge. Kwa vizuri ukaendelea kukoroga. Hili zoezi linatakiwa linaendelea kukoroga tu, ni kama mkorogo wa dakika 7. Kwa hiyo kama una simu yako pembeni una saa, basi angalia mkorogo wako uende kama dakika 7 hivi. Basi hapa ni wakati wetu wa kuweka chocolate chips. Kama hauna chocolate chips unaweza ukaweka compound chocolate. Hii nimeweka milk chocolate chips. Kwa hivyo basi unaweza ukaweka compound black chocolate, ukaweza ukaweka milk, ni sawa tu. Basi unaendelea kukoroga hivi. Kidogo vimekuwa vigumgumu sana kuyeyuka, lakini unaendelea navyo, unakomaa navyo hivyo hivyo, unakuwa unaendelea kuviyeyusha na mwiko wako unaipa support, unaenda unakandamiza taratibu taratibu. Basi unaenda nayo hivyo. Mimi hapa ni kama dakika 7 imekaribia, kwa hivyo basi nitazima jiko langu. Kisha zima jiko, basi naendelea kukoroga, unaendelea kukoroga tu mpaka ikae smooth pamoja kama hivi. Basi hapa ni wakati wako sasa, ushazima jiko lako, unaendelea kukoroga. Pia ni wakati wa kuweka ladha. Ladha unaweka ladha vanilla, pia nimeongeza kidogo ladha ya milk, kwa sababu kumbuka hatujaweka maziwa kwenye mchanganyiko wetu, kwa hivyo nikapenda niweke milk for taste. Basi naendelea kuichanganya Hii sasa bwana, hii ni fudge. Hii unaweza ukapambia keki yako. Sawa eh? Hii hapa ikipoa kidogo unapamba keki yako kama kawaida. Ila sasa leo malengo yetu hasa ni kuweka kama rojo la kumiminia juu ya keki zetu. Kwa hiyo kama vipi ukitaka kupambia keki yako basi ukaiache ikapoa vizuri, inakuwa nzuri sana, inakuwa nzito nzuri, unaweza ukapambia keki zetu. Kwa hiyo nadhani unaanza kuiona hivyo poa inazidi kuwa nzito. Kwa hiyo kwa hivi sasa ukitaka iwe nyepesi, iwe more liquid, yani iwe inachuruzika zaidi, unaweza ukaongeza tena kikombe robo, lakini unaweza ukaweka taratibu, usiweke maji yote kwa mkupuo, maji ya moto robo. Unaona hii ni fudge yenyewe sasa, kwamba unaweza ukapambia keki yako, unapamba tu vizuri bila tatizo. Mi pia huwa naitumia, napambia keki zetu za Black Forest na za chocolate hivyo. Kwa hiyo hapa lengo letu sisi leo ni kumwagia kwenye rojo zetu hizi za kuuza kwa container. Sasa hapa kama unavyoona ninavyoanza kuimwagia, sitaki kuwekea maji kwanza, nataka uione ambavyo inakuwa nzito. Umeona? Alafu baadaye tutakuja tuiwekee maji na tutaiona itakavyokuwa. Lakini pia kama unataka iwe hivyo, lakini ikikauka inakuwa kama chocolate ilivyo. Kwa hivyo basi hapa naweka zangu. Basi hapo tayari hivyo. Hapa naweka viurembo vyangu kuvutia tu machoni, lakini sio lazima, kwa sababu binafsi mimi sipendi kuvila hivyo. Kwa kama unafanyia watoto na watu wanapenda kuvila, na kwa macho pia safi. Recipe ya keki hii iko Mziwanda Bakers. Unaweza ukaandika chocolate fudge cake, unaweza ukaipata nzuri sana na ni rahisi mno. Kwa hivyo nadhani unaiona inavyochambuka, ni huu ndio muda muafaka sasa ambao huwa naupendaga sana, yani napendaga kitu kina toka muda huo huo cha moto moto, basi na mimi nakipata. Basi kama hivyo. Sasa hapa nimependa sikuweza kuonyesha pale wakati naweka maji, niliweka kidogo kidogo, lakini ikatokea hivyo rojo ambao ndio niliwaambia kwamba inakuwa rojo la kumwagia juu. Ukitaka liwe rojo zaidi linakuwa hivi. Kwa hiyo unaweza ukafanya zako njia hii hapa, lakini ukapata vitu viwili kwa wakati mmoja. Basi baada ya hapo mimi napenda kuitunza ikiwa laini zaidi, sio vile nzito, sababu huwa inazidi kukaa, inazidi kuwa nzito zaidi. Naweka kwenye kikontainer changu, nafunga. Unaweza kuweka kwenye fridge au unaweza kuweka tu kwenye kabati lako ukaitumia tena baada ya siku 2-3 mpaka siku 7 inakaa tu, haina tatizo lolote. Basi kama ni mgeni kwenye channel yetu, please usisahau kusubscribe ukapata vitu vizuri vizuri kama hivi. Pia naomba ulike video yetu, na video nyingi nafanya kwa sababu ya maombi yenu pia, kwamba naomba hichi kifanyike. Nitafurahi sana ukiniwekea comment yako hapo chini ukaniambia nini unapenda kufanya. Karibuni sana Mziwanda Bakers, karibuni kwa madarasa ya kila wiki. Asanteni sana.